The Jews ruled over their enemies.
Sasa Wayahudi wakawa juu ya
You have the power to rule over your enemies as we speak.
Wewe uko na nguvu juu ya adui zako.
You will rule your enemies in businesses if you do business.
Wewe utawaongoza maadui zako kufanya biashara.
If you become an entrepreneur today,
Ukiwa mfanyabiashara kuanzia leo,
even your enemies will come to borrow you money.
Hata maadui wako watakuja kukuomba,
They will come to borrow from you.
watakuja kukuomba pesa,
They will come to buy from your shop.
Watakuja kununua kutoka kwako,
They will come to ask for forgiveness.
Watakuja kuomba kwako msamaha,
Because the fear of the Lord will have entered their hearts.
Kwa sababu kuogopa Mungu kumewaingia.
You cannot mess with the anointed one of the Lord and prosper.
Huwezi kupingana na mpakwa mafuta na ukaendelea,
Because the Lord has already given us protection.
Kwa sababu Mungu tayari ametupatia mazingira.
And He has told that our enemies will be at our feet.
Na Mungu amefanya maadui wetu kuwa chini ya miguu yetu.
And the Bible says that soon
Biblia inasema karibuni
the Lord of peace
Mungu wa majeshi
will crush the devil under our souls.
Atabadilisha adui akuwe chini ya miguu Kwa sababu adui anaishi hapo chini.
Because that is where he belongs.